السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم صلوات ربي وسلامه عليك حبيبي أبا إبراهيم يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Watukufu Islam, sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye mimi na nyinyi ametupa uzima, afya njema, tunakutana tena katika ibada ya sala ya Aljumaa ndani ya hutuba ya kwanza ya mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao hapana shaka riwaya zote zimekubaliana kwamba ndio mwezi ambao amezaliwa Bwana wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Natoa shukrani zangu hizo kwa maswahaba ambao nao walikuwa na mtume bega kwa bega mpaka kufikia hapa. Naihusia nafsi yangu na nawahusieni ndugu zangu Waislamu kumuogopa Mwenyezi Mungu kiasi mnachokiweza. Tulikuwa katika mwezi wa mfungo tano, mwezi wa mfungo nne tulizungumzia hijra, kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia kufikisha kwenu hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ilichukua kiasi cha hutuba zote nne za mwezi wa mfungo tano. Tukamaliza hapo, tukahamia kwenye nafathi Makka, nayo ilikuwa ni ndani ya mwezi wa mfungo tano, ambayo ilituchukulia takriban hutuba zote nne tukazungumzia fathi. Tunaingia katika mwezi ambao amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuna haki sisi wasemaji na wasemewaji kuelezewa Bwana Mtume ni nani. Lakini ukimzungumzia Mtume moja kwa moja katika habari za kuzaliwa Mtume, ukanyanyuka moja kwa moja kumwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa hukuwapa haki Waislamu ambao watakusikiliza historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeanzia wapi. Ndugu zangu katika imani, mtaje Ismail ibn Ibrahim alayhi assalam, ndiko ambako unaanza kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazazi yake. Nabiyuna Ismail ibn Ibrahim, huyu ni mtoto wa Nabiyullahi Ibrahim. Huyu ndiyo chanzo cha kupatikana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismail alikuwa na watoto 10. Ismail aliishi miaka 130. Ismail ni adhabih. Ismail alikombolewa kuchinjwa, yaani kwa kuletwa yule kondoo ni sababu ya kukombolewa Ismail. Maana ya kukombolewa Ismail ni sababu ya kupatikana bwana wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hapo tu, tukija kama uhai upo, hutuba itakayofuatia utamtaja baba yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye pia akakombolewa na vichinjwa zaidi ya 99, yaani nakusudia ngamia 100. Anakombolewa Abdillahi, ambaye Abdillahi huyu ndiye aliyemzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye katika hutuba ya kwanza ya mwezi wa mfungo sita najaribu nami kugusagusa habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usikurupuke tu ukamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kuwataja Ibrahim, bila kumtaja Ismail. Ismaili ambaye ndiyo sababu ya kupatikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia mtaje Hajar Ummu Ismail, mwanamke huyu wa Kimisri. Ukitaka sema Mwafrika, kwa sababu Misri ni kara la Afrika. Kara hili au nchi hii ina nafasi katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa anahusia, anasema idha fatahtumul bilada fahtarimul misra fa inna fiha rahima. Masahaba mkibahatika kuifungua miji mkaenda Misri, kuweni na heshima nzuri, kuweni na upole wa zaidi, kwani Misri kuna kitu kinaitwa rahma. Nini maana ya maneno haya ya Rasulullah? Misri kuna mama yenu Hajar. Misri ina tarehe katika Uislamu. Misri pia ina mama wa Ibrahim wa Abdullahi ambaye ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye amemzaa na mjakazi wake Maria Qibtiyya. Kwa hiyo mkienda kuifungua Misri muwe na utulivu, msiifungue kama nchi nyingine. Taban Uislamu hauna ugomvi na mtu. Uislamu ni dini ya ustaarabu. Uislamu ndio uliofundisha ustaarabu kwa kupitia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kanat al-arab fi al-jahiliya fi dhalalatin wa hamajiyan ya'buduna al-asnam ya'kulu al-qawiyyu minhum ad-da'if la yubali ahadun bi ahadin. Hivyo ndivyo Waarabu kabla ya Mtume, dhalala hamajia, ubabe, ujinga, hakujulikani ndoa, hakujulikani mirathi, vurugu juu ya vurugu. Lakini kwa kupatikana bwana huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaleta ustaarabu. Ni ustaarabu ambao hakuna mwalimu yoyote aliyefundisha, si wa kijini si wa kimalaika, aliyeweza kufanikiwa mafundisho yake kuliko Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Naweza kusema hata malaika pia kwa nafasi zao wanafikia mahala wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni mwisho katika viumbe. Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril akamwambia, nenda kazunguke dunia yote uniletee majibu, ni nani kiumbe bora kuliko Muhammad. Jibril alizunguka dunia, hakupata kichwa kilichokamilika, hakupata mtu aliyekamilika, ila alipata jina la Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana Jibril alaihi salam alipokwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam safari ya mbinguni, alipofikia mahala huko mbinguni, mwisho wa mbinguni juu, akasimama Jibril. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Jibril, Wewe ndio mwenyeji wangu kutoka huko nilikotoka mpaka hapa. Mbona nafika hapa unasimama unashangaa? Anamwambia wama minna illa lahu maqamun ma'lum, hata sisi malaika pia mwisho wetu ni hapa, huko VIP kulikozidi ni wewe. Huyo mabana ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Rasulullah, wama Muhammadun illa rasulun, ma kana Muhammadun illa aba ahadun min rijalikum. Ujue Muhammad katika Qur'ani jina lake Muhammad katajwa mara ngapi? Katajwa jina an-nabiyu mara ngapi? Katajwa kwa dhamirul ghaib mara ngapi? Kataja katika dhamirul mutakallim mara ngapi? Ukishamaliza hapo sasa mzungumze Muhammad. Baada ukitoka Ismail, ukitoka kwa mamake Hajar, rudi umwangalie Muhammad namna gani maandalizi ya uzazi wake mpaka anazaliwa, mpaka anakuwa, mpaka anakuwa mtume. Ukipata maneno hayo waambie Waislamu kuhusu Muhammad. Lakini alasaf, bikulli asaf, katika vitu ambavyo ni masikitiko sana kwa kipindi hiki ambacho wanatajwa watu kutaja mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadhara, anaweza asitajwe huyo mtume zaidi ya sallallahu alaihi. Katika hadhara ambazo mimi nilikuwa natamani kuanzia mwanzo wa mfungo 6 mpaka mwishoni mwa mfungo 6 iwe ilikuwa ni darsa, baada ya hapo zisomwe mwaka mzima. Kwa nini wasiokuwa na mtume mstaarabu wanaweza wakatengeneza hadhara zao na shughuli zao siku 7, ikawa kuna malibrary yamefunguliwa katika huo uwanja, siku 7 wanataja dhulma zao, siku taja wanataja zao, siku 7 vinaandaliwa vitabu na kila kitu. Lakini sisi tunakusanyika usiku mmoja tu kutaja habari za mtume kutoka Ismail mpaka Adnan, hiyo ni usiku mmoja tu. Miaka 10 iliyopita ilikuwa mwezi mzima wa mfungo 6 watu wanazungumzia kalimatu baihi. Kwa nini ni baihi? Maana yake ni nini? Mwaka mzima, mwezi mzima watu wanazungumzia baihi, tena hadhara ya mtume. Lakini la kushangaza, yawezekana hata hao watoto wetu ile Islamic culture ambayo imetajwa katika barazanji hawaijui, wanaimbishwa tu. Sasa ukimtaja mtume sallallahu alaihi wasallam, muangalie Ismail, kwa nini alikombolewa? Alafu muangalie Abdullah, kwa nini naye alikombolewa? Ismaili kwa kondoo mmoja, baba yake mtume sallallahu alaihi wasallam, ili apatikane mtume alikombolewa kwa kuchinjwa ngamia 100. Hizi ndizo habari za mtume, ndugu zangu katika imani. Tusifike katika hadhara tunapenda kutaaniana, yule kasema hivi, masala ya nahau, masala ya sarfa, masala ya balagha katika viwanja vya mtume sio nafasi yake. Haya ni masala ya darsa, mwalimu kama vile Sheikh wangu Abdallah hapa na familia na wanafunzi wake anawafundisha, lakini hauwezi ukasimama ukamtaini mtu wakati wa kusifia mtume. Na pia kuna kiwango cha kuwaambia watu. Ukitoka huko kwa Ismail na mama yake Hajar, litaje tukio la sahibul fil au ashabul fil au jaishul fil. Kwa nini uliitwa amul fil? Na ndio mwaka aliozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abraha kwa chuki na mji wa Maka ambao ndani yake kuna Baitul Atiq, anaamua kujenga kanisa halikujengwa mfano wake katika dunia. Anamwambia mfalme wa Habash, nimejenga kanisa katika ardhi hii ya Yemen, sijapata kuliona katika dunia na hakuna atakayeweza material yale kujenga kama hilo. Lengo langu kubwa, Waislamu wasende wakahiji Maka, uende wakahiji Yemen. Ukitaja tukio la fil, na ndio mwaka aliozaliwa Mtume na tarehe ndio tunazokwenda nazo. Kwa chuki tu anajenga kanisa, watu Waislamu wasende wakuswali katika Baitullahil Haram. Ndugu zangu, ukitaja katika mfungo 6 matukio yaliyopo ya kuhusu Mtume, litaje na ile tukio la ashabul fil.
Mmoja katika wakereketwa wa Maka katika Bani Kinana, Bani Adnan, habari hizi alizipata, akatuma mmoja katika watumishi wake, nenda mpaka ukaangalie hilo kanisa likoje. Taban, alipofika akalikuta ni kanisa mfano wake hakuna. Akamwambia, nenda akalipakaze choo, nenda kachukue choo, hiyo ni cha kwako, nje mtu mwingine ukalipake, alafu wewe urudi zako. Kazi hii ifanye usiku, wasije wakakuona wenyewe kanisa hilo. Alilifanya tukio hili bwana yule, na akarudi Maka usiku kwa usiku. Asubuhi kumekucha, siku ya ufunguzi likakutwa kanisa lililojengwa limepakazwa najisi. Waarabu ni wanaume wa tarehe, qulubuhum anajiluhum, nyoyo zao ndiyo injili zao. Wana uwezo wa kumbukumbu kuangalia kwamba nyayo hii ni ya fulani na kapitalini, na nyayo ya mguu huu ni ngamia wa maeneo fulani. Bana yule shughuli ile kaifanya usiku, na usiku ule ule amepiga jaramba karudi Maka. Wakaitwa watu wa tarehe, wakajua kwamba huyu hapana shaka ni mtu wa Maka na itakuwa ni katika kabila fulani. Tabani ilikuwa ni hivyo hivyo. Hii ndiyo tarehe ya kuambiwa watu katika hadhara zetu, hiyo za maulidi, hiyo za shughuli nyingine yote ya Kiislamu. Tusisimame tukainyima hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingiza mambo yetu na chuki zetu. Masala ya balagha nasema, masala ya maarudhi nini, hayana nafasi kipindi hiki cha kutaja mazazi ya Mtume. Taja habari za Abraha ili watu wajue chanzo chake ni nini. Na ndiyo mwaka ambao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vitabu vya mabwana wakubwa wanatuambia amezaliwa Amul Fil. Wakapiga jaramba, akenda ikathibiti kwamba ni kweli yeye ndiye aliyefanya tukio lile. Akamwambia, kinachokitaka mimi sina chochote, ni kwenda kuivunja Al-Kaaba tu. Akaandaa jeshi bwana yule, ambalo jeshi lile vifaru vyake ilikuwa ni tembo, na katika hao vifaru hivyo kuna tembo mkubwa akiitwa Mahamud, ndiye muongozaji. Wakapiga jaramba kutoka Yemen kuelekea Maka, lengo kuu ni kwenda kuivunja Al-Kaaba. Wamefika karibu ya mji wa Maka, wakasema katika ustaarabu huu mji itakuwa una rais wake, taban ulikuwa una kiongozi wake. Taban kiongozi wa mji ule wakati ule ni Abdul Muttalib. Akatumiwa mjumbe ni mfalme, kamuite kiongozi wa mji huu, mimi nimekuja kuivunja Al-Kaaba kwa tukio lililofanywa ni mmoja katika watu wa mji huu wa Hijaz. Alipoitwa Abdul Muttalib, alipofika Abdul Muttalib kwenye na kasri ya mfalme iliyojengwa kwa muda au kwenye na kiti chake, akamkuta na watu wa Kihabeshi. Alikataa kukaa nao, asema kwa heshima yangu siwezi kukaa na hawa, ukiweza waondoe, tukae mimi na wewe tuzungumze ulichoniitia. Akamwambia tabaan, kwa sababu we nimekuja kwako na una masharti yako ni hayo, nitawaondoa. Wakawekwa pembeni, akakaa yeye na mfalme wa Habash Abraha. Ujio wako, asema kilichonileta mimi ni kuivunja Al-Kaaba, na kabla ya kufika hapa tayari nishachukua ngamia wako 100 mimi nimewateka. Sasa chagua mawili, nikupe ngamia wako uniachie Al-Kaaba niivunje, la kama hutaki ni vyote viwili na halali yangu. Akamwambia mwenye nyumba hii ni Allah subhanahu wa ta'ala, liila fi Quraish ila fihim rihla ash-shitai was-sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Mimi sina nyumba hii, mimi ninachokimiliki nyumba zangu ziko kule kule Maka, na ninachokimiliki ni hao ngamia wangu 100. Ninachokuomba unipe ngamia wangu nikuache wewe, mwenye nyumba hii utakutana naye. Ni maneno yanasema ni mtu asiyekuwa Muislamu, lakini akida yake tayari iko ndani ya Uislamu. Ameshindwa ni kutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwa sababu hayupo, lakini angekuwepo wakati wa Mtume la shaka angeuchukua Uislamu.
Mfalme anasema angalieni zezeta kama huyu, anamuita Abdul Muttalib kwamba ni zezeta. Nilitaraji umaarufu wa Al-Kaaba dunia nzima unajulikana, anakuja kushindwa kuikomboa Al-Kaaba, kusimama na majeshi yake, anataka apewe ngamia. Sikutegemea Mwarabu zezeta kama huyu, eti ananiambia kwamba kuna mwenye nyumba atailinda. Kuna mwenye nyumba hapa, mwenye nyumba hii zaidi ya wewe ambaye kazi yako ni kulisha mahujaji na wasafiri. Mwambie hapana, ninachotaka unipe ngamia wangu. Asema ningekuwa nimekuja na ngamia wengine ningekupa ziada, mjinga wewe. Akachukua ngamia wake akaondoka, akaiambia familia yake wa man haula, na walio kando kando yake, ndugu zangu, ondokeni, mumwachie Abraha na jeshi lake aje avunje nyumba ya Mungu, ondoeni mali zenu. Akaondoa mali zake. Nini kilichotokea kipindi kile au wakati ule, ndugu zangu katika imani? Nataka kusema katika tukio la kuzaliwa Mtume pia kuna heshima ya kuogopwa nyumba za Mwenyezi Mungu. Nataka kuwaambia mtu yoyote atakayejihusisha na magomvi katika misikiti isiyokuwa ya lazima atakufa vibaya. Yoyote ambaye atasababisha vurugu misikitini na migogoro misikitini isiyokuwa na maana yoyote, la shaka atakufa vibaya kama alivyokufa Abraha. Baada ya kuondoa wanyama wake, Abraha alipiga tembo kwa ajili ya kuingiza Maka. Hajafika katika milango ya Maka, Abraha nini alichokifanya Mwenyezi Mungu? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Aya tano zinateremka za maangamizo, kuangamizwa Abraha na jeshi lake ambalo lina tembo zaidi ya 300 wa halumma jar. Asema Mwenyezi Mungu, Muhammad, unazijua, unayo ripoti ya ashabul fil, jeshi la tembo. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, Mwenyezi Mungu tukio lile hakulipoteza, alipoteza. Nini alichokifanya? Arsala alaihim tayran ababil, alituma Mwenyezi Mungu katika jeshi lile baada ya Abdul Muttalib kusema mwenye nyumba hii ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu maneno yale akayasikia, akatuma ndege tayran ababil, ndege weusi, ndege kila mmoja aliyechukua vijiwe vitatu. Kijiwe kimoja amekiuma katika meno yake au mdomo wake, kijiwe kimoja ndege yule amekishika katika mguu wake wa kushoto, na chengine amekishika katika mguu wa kulia. Na kila kijiwe kimoja kina jina la yule aliyepanda ndege, aliyepanda tembo, na mawe mawili ni kwa ajili ya tembo mwenyewe. Lilikuwa jiwe au kijiwe kikimdondokea kichwani kinatokea kwenye na duburi yake, na kikiteremka kwenye na mgongo wa tembo kinateremka kwenye na kiwele chake au titi lake. Habari ikawa hiyo, faja'alahum ka'asfin ma'kul. Hawakuwahi kuifikia Al-Kaaba isipokuwa walipuputika kama majani yaliyoliwa ni chavi chavi. Sababu ni nini? Ni kwamba walitaka kufanya dhulma, kuifanyia dhulma nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika iman, tuepukane hasa hasa na magomvi yasiyokuwa na sababu katika majumba ya Mwenyezi Mungu. Vinginevyo kule kuteremshwa tairan ababil, ndege makundi, hujui Mwenyezi Mungu atakuua kifo gani. Ukimzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam mazazi yake, kabla ya kuitaja nasabu yake, angalia kwanza maneno haya ya Ismail na mama yake Hajar na kisa cha Ashabul Fil. Kipindi hiki ni kipindi cha kutaja nasabu ya Mtume na matukio yake. Kila utakavyokuwa mzungumzaji mwaka mzima humalizi historia ya Mtume. Sasa pale ukipata nafasi ya kwamba wewe ni mmoja uliyechaguliwa, waambie watu darsa ambayo itabaki katika mioyo yao. Usilete habari za ugomvi wako wewe na mtu mwingine. Kama mtu amekosa katika Uislamu na yeye ni shekhe mwenzako ni katika Uislamu, mfuate, mtafute kwa simu. Shekhe, katika hotuba yako kuna kitu fulani fulani kina makosa katika lugha. Sisi hakuna aliyekamilika. Aliye alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah. Ukitoka kwa Allah, alkamalu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, al-insanu alkamil.
Kupigana vijembe katika hadhara za Waislamu mnawafundisha nini? Alafu bahati mbaya hizo hadhara zenyewe sasa hivi kama watahudhuria Waislamu 1000, watu wazima watakuwa ni 20, waliobaki wote ni watoto. Ikifika saa 2:30, saa 3 wote washalala. Unazungumza na watu waliolala, alafu unawazungumzia masala makubwa kweli kweli. Kwa mfano unazungumzia kisa cha Zainab na Zaid, ndoa ya watu wawili hawa ilikuwaje, na ilikuwa ni wakati wa Mtume, mwisho ikawaje? Waambie watu ambao wako ndani ya ndoa, unawaambia watoto wadogo ambao baada ya kula wali wamemalizika, wamelala. Lakini basi afadhali uwaambie masala hayo yanamgusa Mtume. Nishashuhudia. Tutafute lugha za kwenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam tunafufuliwa siku ya Kiyama ndani ya hadhara ya Mtume tunapigana vijembe. Alafu ndio shekhe uliyopata nafasi hiyo, utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu? Utakwenda kumwambia Mtume nini ambaye unataraji shifaa yake? Ndugu zangu katika iman, kipindi ni cha mfungo sita. Wewe uliohudhuria katika hutuba ya Aljumaa hii, ondoka na ujumbe huo. Kamwambie shekhe wako, ndugu yako ambaye mmekusanya shughuli hiyo, mnataka kumsifu Mtume, jaribuni maneno ya kuwaambia Waislamu wapate kuzungumza na Waislamu wengine, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni amir ambaye hakuacha jambo zuri ila amelieleza, na hakuwahi kumkemea mtu, na kama atamkemea atamkemea ala hakin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ani sahabati kulluhum ajma'in. Ndugu zangu, tukikukumbushana katika hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunasema kuanzia Ismail mpaka hapo atakapozaliwa, tutakuta hapa katikati kuna mambo lazima Waislamu waelezwe, alafu ndipo tuje tuelezee nasabu Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Bahati mbaya vijana, wakati mwingine yawezekana na watu wazima, ukimwambia ataje nasabu ya Mtume mpaka babu wa sita tu, babu wa sita tu, Muhammad mpaka babu yake wa sita tu, ukiwapata 10 katika 100, mrehemu mswalie Mtume na watilie Fatiha wazazi wake. Lakini mtajie, mwambie akutajie wachezaji wa timu ya taifa ya Spain ambao watachaguliwa mwakani na marezevu wake anawajua, tena makafiri hao. Ukimwambia akutajie usajili wa Manchester United, wa Bayern Munich, anakutajia na marezevu ambao wameachwa wategemewa kusajiliwa dirisha dogo. Mwambie nitajie, sio Mtume, babu yako watano tu, wewe unaitwa nani? Ataje baba yake, babu yake, babu yake, babu yake, babu yake, ajue. Tuko wapi sasa? Inafikia pia wakati wa huu wafundishwe watu hata hiyo nasabu ya Mtume. Unashughulishwa na Bayern Munich, Barcelona, si Real Madrid na nini, ambao wala katika maisha yako ni zifti. Mtume sallallahu alaihi wasallam wala Uislamu haujui kwamba kuna kitu kinaitwa Barcelona wala Bayern Munich. Penda hivi vitu kama ashwai laghu, lakini visikufikishie mahala hapo. Ijue nasabu ya Mtume kwanza, alafu ndipo jua watu wengine. Ushajua Bayern Munich waliosajiliwa mwaka huu, kisha kuna nini? Umejua wa Manchester, kisha kuna nini? Bahati mbaya hakuna hata Muislamu. Hata akiwepo Muislamu mwisho wake ni nini? Yeye wala hajui kwamba kuna mtu huku Tanzania anayejua Barcelona wala Ronaldo wala nani. Ndugu zangu katika imani, ni kipindi cha kutajiana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vijana, vitabu vya Kiswahili vipo vinayojua familia ya Mtume na mtume wake. Jaribuni kuendelea kujua habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia mashekhe wetu na kwa kupitia hata vitabu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الصحابة كلهم أجمعين لأن الصحابة كلهم عدول. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين، وأذل النفاق والمنافقين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.